Zaidi ya vijana 200 kutoka baadhi ya shule za msingi na sekondari za serikali hapa nchini wamenufaika na mpango wa elimu unaoendeshwa na serikali ya Marekani ambao hutolewa kwa awamu tofauti za miaka miwili miwili. Tupe taarifa zaidi.
Programu hiyo iliyoanzishwa mwaka 2004 tayari imenufaisha zaidi ya vijana 100,000 kutoka mataifa mbalimbali duniani na inalenga kukuza uelewa wa vijana hasa wa Afrika kwenye medani za lugha na matumizi yake katika kujijengea uwezo wa kukabiliana na mazingira yoyote ndani ya jamii. Hapa nchini kwa mwaka huu pekee, jumla ya vijana 200 wamefanikiwa kumaliza kozi ya lugha ya Kiingereza na matumizi yake iliyojumuisha mafunzo kwa vitendo yaliyoambatana na ziara katika jamii zenye kuzungumza lugha hiyo. Brini Ellis ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika ubalozi wa Marekani hapa nchini. Wakati wa kuwapongeza vijana 25 waliomaliza mafunzo katika kituo cha Jomac cha Dar es Salaam, ameeleza vigezo vinavyotumika kupata wadau katika mpango huo.
We have programs throughout Tanzania, and we want to be geographically diverse. One of the most important things is partnership. It's not just a partnership with the students, it's partnership with institutions, because it's the institutions such as Jomac who are reaching out and teaching the students. So we need willing and able partners, dedicated partners as well.
Wanafunzi washiriki wamekuwa tofauti kabisa na vile ambavyo tumezoea. Ukija shuleni kwetu utajua kama hii shule ni international school, utajua hii shule ni shule ambayo labda sio ya kata.
Nao baadhi ya wazazi waliohudhuria hafla hiyo wametoa ushahidi wa mafanikio yaliyofikiwa na vijana kwenye jamii kutokana na mafunzo waliyopata chini ya ubalozi wa Marekani hapa nchini.
Naona mwanangu kwa mwelekeo huko wanakokwenda itakuwa ni vizuri zaidi kuliko alikotokea.
Tunawashukuru na wale wa Marekani, tunashukuru sana sana sana. Kwa kweli walichotusaidia ni kikubwa mno. Watoto wetu wamekuwa kama wazungu. Yaani mpaka tunashangaa watu wanaongea hata hatuelewi wazazi hapa.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.